Ukiwa na kitu kidogo unaangalia uhitaji na lazima uanzie mahali fulani. Kwa hiyo vigezo vitawekwa, lakini kikubwa ni uhitaji na utayari wa kutumia vifaa. Hiyo itakuwa kubwa. Lakini na hakika na kwamba sio vya mwisho, vitakuwa vinakuja. Kwa hiyo tutaendelea. Hili la chaguzi kwanza hawajafika kwangu, sijaona barua yao wala wao hawajafika, labda ni kwa sababu nilikuwa Dodoma. Lakini niseme tu kwamba migogoro kwenye prosesi za uchaguzi tunatafuta dawa yake, kwa sababu nadhani imekuwa mikubwa sana. Tulikuwa na mgogoro mkubwa hapa wa Pan Africa, wamemaliza juzi nadhani jana nimeona wamefanya uchaguzi, lakini nayo ilikuwa na maneno na sarakasi nyingi sana. Lakini mwisho wa siku tunataka tu discourage utaratibu wa watu kukimbilia mahakamani. Michezo yetu hii tukianza kuwa kila wakati inapelekwa mahakamani, nadhani tunajenga jina baya. Na mimi ningetoa wito kwao kwamba wizara haijashindwa kuwapatia majibu. Sidhani kama ni sawasawa kukimbizana kwenda mahakamani. Waziri yupo, baraza la michezo lipo, vyombo vinavyohusika vipo. Nadhani ni vizuri tukajikita kuvitumia vyombo vyetu kutatua migogoro yetu badala ya kukimbizana kwenda mahakamani. Nadhani haya masuala ya mahakamani si masuala mema sana. Hatuzuii kabisa, lakini tuna discourage. Kiswahili.
Okay, naitwa Juma Suluhu Sharobaro Mchina, natoka Star Times. Nafikiri mliwahi kuniona kwenye TV, mimi ni jaji wa Miss Tanzania. Leo tunafurahi sana kuja hapa kutoa mchango kwa ajili ya Wizara ya Habari na tunajionea fahari kubwa ya kutoa mchango kwa ajili ya watu tofauti mbalimbali, kama watoto wa shuleni au watu ambao hawana vifaa vya kufanya mazoezi katika kamati tofauti. Kwa hiyo leo tumeshachukua hizi nafasi ya kuleta mpira ya miguu 100 na vile vile jezi ya hiyo t-shirt 100 kwa ajili ya watu tofauti na kusaidia Wizara ya Habari kumsaidia kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo leo nafikiri vyombo vya habari vyote pia mmeshakuja hapa. Hii ni mara yangu ya kwanza kuona vyombo vya habari vingi kama hivi. Okay. Pia tunashukuru sana mnaweza kutusapoti.
Thank you. Asante. Asante sana.
这个。
Matimanga.